Isaac na ball namba 20 huku kutoka Asku, ni kwamba alikuwa anaungana na timu ya daraja la pili hapo GN, na alipofika hapo ni kwamba walikwenda kukutana kwenye final na Jetra Sport, kaotea kichapo, na ndio ilikuwa safari yake ya kuja kujiunga na timu ya Asku.
Uko unaongea sana kuliko.
Simba na ball ambaye ndiye nahodha, mlinzi wa kati kabisa huyu ameondoa mpira kwamba defender anaga sifa, one mistake one goal. Mchakato tena unaanza na wanaanzisha mbinu nyingine tena hapa kulisaka lango la Asku, mpira uko pembeni, tafsiri yake kwamba mpira uko kwa nje hapo.
Nani? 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 Mbona hukuniwekea?
Wameweka mpira kwake Patrick Chupa, Chupa, sijui kama ni chupa la maji ama ni chupa la Igo.
Jana niletee. Au hujaniwekea?
Ameweka mpira kwake namba 18 Chiki ya Mungu. Chiki ya Mungu amemrudisha tena Isaac na mpira ni wa kurusha kuelekea lango la ABS Simba. Amekwisha kuanzisha mpira mzuri sana hapa, Isaac amekataa, umefika kwake fundi wa kandanda namba 17 huyu amecheza ndivyo sivyo, hatari katika lango la Asku.
We, pita tena hapa nitakuchapa.
Mpenzi mfuatiliaji wa soka kambini Nyarugusu, ni kwamba hii ni moja kati ya michezo iliyokupa furaha na nikizani unakwenda kuburudika.
Bwana tangaza pana kuongea, huko ongea sana mwanangu.
ABS Simba kwenye umiliki wa bora amemwachia mpira Bitondo, ameweka mpira chini kwa chini, umekataliwa na walinzi kutoka Asku. Mara nyingine tena, moja kati ya makosa ambayo mwalimu amekwenda kuyafanya, Isaac amecheza ndivyo sivyo, mpira kwa nje na ABS Simba ananufaishwa. Amekwisha kuanzisha mpira hapo pembeni kwake namba 14, ameweka mpira kwa nahodha Silvest, Silvest kwake namba 14 Wilson Swed. Swed ametendewa madhambi hapa, kama jinsi mwamuzi alikwisha kupiga na kupuliza kipenga. Amecheza mpira mkubwa hapa kulisaka lango la Asku. Tafsiri yake kwamba Auguste namba 3 mgongoni kutoka Abe alizuiliwa na walinzi hao wa Asku. Dona Omari akiwa na timu yake ya Asku anazidi kukiwasha hapa katika michuano ya JRS Cup. Ameweka mpira mzuri sana hapa pembeni. Ni raundi ya kwanza kabisa, Asku kwenye umiliki wa ball pambana hapa na imewekwa tena, gusa nipe nikupe, imefika kwake fundi wa kandanda JR, amecheza mpira pembeni, imefika kwake namba 8 kutoka Asku na ball, Ngena na ball. Ngena ameweka mpira mzuri hapa kumtafuta Isaac akipambana na mlinzi namba 17 kutoka ABSM, alimzidi ujanja Ali na mpira ni wa kurushwa.
Acha niishie maneno yako, ushaongea sana.
Ha? Madari ni mimi hiyo.
Za free kick. Wamechaza free kick moja nzuri sana hapa kulisaka lango la ABS Simba. Tafsiri yake kwamba golikipa ameondoa mpira. JR kwenye umiliki wa ball. Bilos JR ameweka mpira kwake Dona. Dona amekataliwa na mpira huo uko nje na kurushwa kuelekea lango la ASKU.
Refa naona kushinda lango.
ABS Simba wanakwenda kunufaishwa kwa mara nyingine tena. Amekwisha kuanzisha mpira hapo na ni vumbi inakwenda kuonekana hapo katika uwanja huu. ABS Simba kwenye umiliki wa ball katika kipindi kingine hichi amecheza nipe nikupe, kitambaa kimeonekana tena kwa mara nyingine, ikiashiria kwamba mpira unatakiwa kuwekwa chini na uchezwe. Amemwachia nahodha Sylvester ndiye anakwenda kucheza mpira huu yote, mpira kufa mbali, ameusafirisha mpira, umegongwa kwa kichwa kumtafuta Ogi. Ogi pembeni hapa amechelewa kufika kwenye mpira na amebabatiza moja kati ya mashabiki waliojitokeza kwa wingi sana hapa. Ameweka mpira pembeni kwake Dona, Dona na ball, ameweka mpira mkubwa juu kwa juu, umezuiliwa naye Nestor, ameweka tena kwake August, amekataliwa, alikuwa anataka kumtafuta Bitondo, amefika kwake namba 17 kutoka ASKU, ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta Isaac, namba 20, amemiliki ball, amechachafya, tuondoke sasa, amemkumba wa kwanza, wa pili, na Williams alimwambia kwamba uwezo ukanipita kwa mara nyingine kama jinsi unavyotaka kwenda nyumbani. Ametendewa madhambi Sylvester ambaye ni nahodha wa ABS Simba, yupo chini akiogolea maumivu, yupo chini hapa Sylvester akiogolea maumivu na amecheza mpira mkubwa na mswako ni ule ule wa kulisaka lango la ASKU. Mara nyingine tena Yango kwenye umiliki wa ball umefika kwake controller Bitondo na ball, amecheza ndivyo isivyo, amecheza vizuri sana hapa katikati ya uwanja na wakimwambia Bilosi chini simama, yupo chini hapa Bilosi namba 11, ambapo tetesi zilikuwa zimekwisha sikika kwamba yupo tayari kwa kwenda kujiunga na alama hizo.
Mwanzoni ilikuwa ni nzuri sababu alikuwa anacheza ng'ambo.
Ameweka mpira pembeni hapa Saka Dona. Dona akipambana vizuri sana hapa na wote wamevalia uzi namba 5, Dona pamoja na Yango. Yango alimzunguka ujanja, amecheza mpira mzuri hapa pembeni na wameukataa pembeni kwake namba 7 Samuel na ball kutoka ASKU, amejaza mpira kwa ndani, hatari, umekwenda ndivyo sivyo, na tafsiri yake kwamba matokeo ni 0-0. Ameanzisha mpira mwingine hapo pembeni, Swako unaendelea kulisaka lango la ASKU, lakini kila wakijaribu wamebabatiza mtu hapa. One mistake, ni makosa aliyokuwa amekwisha yafanya hapa defender huyu, lakini walikwambia no mistake no goal. Haikuwa hatari kama jinsi tulivyotaraji. Cheza mpira mzuri hapa, umejibiwa kwa kichwa na namba 22 kutoka ASKU Patrick. Kipenga tena kimesikika na yupo chini hapa mchezaji wa ABS Simba.
Ama dogo akija kuambia rudi nyuma ma Big G.
Wameanzisha mpira moja mzuri hapa na Bitondo amecheza kwa ndani kulisaka lango la Otra. Asku ameweka mali pembeni hapa kwake namba 8 mgongoni Ngena. Ameweka tena kwake namba 18, ametendewa madhambi Cheki ya Mungu katikati ya uwanja hapo. Cheki ya Mungu yupo chini na mwamuzi akimwambia kwamba mpira ndio jinsi unavyokuwaka. Simba kwenye umiliki wa bola amecheza mpira mzuri sana hapa kumtafuta namba 3 mgongoni Yusuf, lakini kwa mara nyingine tena Nakanya ameokoa mpira kwa pembeni kwake Hard. Ameweka mpira mkubwa hapa kumtafuta Ogi. Tafsiri yake kwamba mpira ulitembea kwenye misiri ya nuclear UH na Ogi alichelewa kufika katika mpira huo aliokuwa aliwekewa. Hatari katika lango la Asku. Ameweka tena Sylvester amecheza mpira mkubwa, umekataliwa. Hatari katika lango la Asku. Alipaisha mpira huko kwenda juu. Light Ogi namba 3 kutoka ABS Simba alitakiwa tu kupata hali ya utulivu fulani. Hakika kama sasa hivi tushaanza kuongea mambo mengine mimi na wewe hapo mpenzi mfuatiliaji, lakini matokeo ni 0-0 katika uwanja wa Amahoro. Aro mwana wanje Otra Asku ameanzisha tena mpira pembeni kwake Rahoza Simba. Simba ameweka mpira mkubwa ukiwa juu kwa juu, umejibiwa na kuzuiliwa kwake controller namba 17 mgongoni. Yupo katikati ya uwanja. Oh, mambo ya kizungu sana. Ameweka mahali pembeni hapa. Soko ni hatari katika lango la ABS Simba. Namba 7 mgongoni Samuel. Oh! Ni goal! Samuel kwa mara ya kwanza tena amefanya utofauti katika michuano ya GRS. Niangalieni ya vibe kutoka Asku. Mabibi na mabwana wamekwisha kuchomoka waliokuwa wengi sana hapa, kwani mchezo wa leo ni furaha kwao. ABS Simba bado hawajaamini kwa hichi kilichokwenda kutokea. Ilikuwa ni nafasi ndogo tu ambao walikwenda kutumia vizuri sana hapa, na ABS Simba wameotea kichapo cha kufa mnyaturu katika kipindi cha kwanza kabisa. Asku wanapeperusha bendera ya ushindi katika uwanja wa Amahoro, uwanja wa Baba Juma Electro Stadium. Ni Mwamba Samuel ndiye aliyekwenda kuweka mpira huo katika nyavu za Asku, na golikipa alikwenda kuokota furusi la udongo. Nitafutie golikipa huo, utamkuta na furusi la udongo kwenye mikono yake. Mpira ulioko katika nyavu, hawajaamini. Wameanzisha tena mpira hapo. Matokeo ni kwamba yamekwisha badilika, Asku wakiongoza kwa bao 1-0 dhidi ya ABS Simba, ambapo Asku ndio anakwenda kupeperusha bendera ya ushindi. Sylvester kwenye umiliki wa bora katikati ya uwanja anazunguka na kuweka mali kwake Bitondo. Bitondo amecheza mpira mkubwa sana hapa kumtafuta namba 14 Wilson Swedi, amefikia kwenye ball akipambana na Isaac. Isaac amebabatizwa na kuweka mali pembeni hapa kumtafuta namba 17 kutoka, imewekwa tena kwake namba 3 mgongoni Yusuf katikati ya uwanja wa Bitondo amegusa tena, nipe nikupe, imefika kwake Nestor Mugisha, amebabatiza hapa, amecheza ndivyo sivyo, kipega cha mwamuzi kimekwisha sikika haka, akimwambia ya kwamba kati ya zile sheria 17 za mchezo moja wapo imekwisha kukushika, jipange sawa sawa bro.
Dogo
Wamecheza mpira mkubwa sana hapa kulisaka lango la ABS Simba. Simba amegeuzwa kuwa nyau, Simba amegeuzwa kuwa supu katika kipindi hichi cha kwanza. Umeweka tena mpira kwake namba 17 Amecheza tena mpira kumsaka namba 8 mgongoni, imejibiwa kwa kichwa. Imefika kwake fundi wa kandanda Bilos, ametendewa madhambi hapa, yupo chini akiugulia maumivu. Ameweka mpira kwake namba 14 mgongoni, ametendewa madhambi na namba 3 mgongoni Yusuf. Kipenga kimesikika kwa ajili yako na mwamuzi akimwambia iwe mara yako ya mwisho kumgusa mchezaji namba 14 kutoka Simba Wilson Swedi. Ni fundi wa kandanda. Silvestre kwenye umiliki wa ball anacheza mpira pembeni hapa, umejibiwa kwa kichwa na Isaac. Imewekwa tena kwa fundi wa kandanda namba 8 Ngena na ball, amechachafya kwanza wa pili. Tafsiri yake kwamba mpira uko nje na yupo chini hapa Yusuf. Yusufu kama aligongwa kidogo tu hivi. Mimi huwa napendelea sana waamuzi ambao hawana kwape, ambao wako na vipara katika vichwa vyao. Mmoja kati ya waamuzi ambao wanakuwaga ni waamuzi wa haki. Ukimshuhudia mwamuzi ana kipara, ajua kuna mambo. Imewekwa tena mpira mkubwa hapa kwake Bilos. Bilos amekataliwa, amefika tena kwake mwamba yule yule. Yule yule na ball. Hatari, amebabatiza mtu. Tafsiri yake kwamba Yangu asingesimama hapo kama sasa hivi tushaanza kuongea mambo mengine. Isaac amecheza ndivyo sivyo hapa. Hapa kuna kauli mbiu ambapo mashabiki wa Asku wanaongea ya kwamba ABN Simba lakini ni Simba dike. Simba alikuwa mkali lakini alikwenda kuzalishwa. Katika kipindi hicho cha kwanza nashuhudia kabisa amezaa mtoto mmoja. Huyo sio mimi, ni kauli ambazo mashabiki wa Otro wanakwenda kusema, sio mimi. Wamekwisha anzisha mpira mkubwa hapa. Mswaku umeanzishwa tena, Mission Impossible kwa mara nyingine tena, ABS Simba. Asku nyoka wa kijani huyu anazidi kupeperusha bendera yake ya ushindi. Imefika kwake Ogi. Augustana Bora amejaza mpira kwa ndani. Imejibiwa kwake na kichwa. Bado lango la Asku lipo salama. Mimi mwenyewe nina mashaka na lango la Asku kama liko hapa katika uwanja wa Mahoro. Namba 3 tena ameweka mpira kwake namba 17. Ameweka mpira pembeni hapa kutafuta namba 8 Ngena na Paul. Tafsiri yake kwamba Ngena alichelewa kufikia mpira huo. Ni kinyoka wa kijani huyu. Ameanzisha tena mpira kwake namba 14 hapa. Amecheza Wilson Swed, ameweka mpira kwake Bitondo. Bitondo ameweka mpira kwake Ali pembeni hapo kabisa. Na ball imefika kwake Ali. Ali na ball katikati akizidi kupush timu na kucheza mpira mkubwa. Ni Bigiji kwa golikipa kutoka Asku Zuberi. Ameweka mpira kwake Simba Dike. Amecheza mpira mkoja mkubwa sana hapa na ametendewa madhambi Bilos. Kipenga kimekwisha kusikika. JR mwamba huyu. Asku wameanzisha tena mwendo wao kama wahendi hivi. Wanamtafuna Simba leo. Simba kageuza kuwa nyao katika kipindi cha kwanza. Kuna nini hapo? Wameweka mali tena pembeni hapa kwa namba 17 amecheza mpira moja mzuri sana hapa pembeni, umejibiwa kwa controller wa ball namba 14 Swedi ameweka mali tena kwake Nestor.
Do, rudi rudi, ona
Nestor amecheza ndivyo sivyo, amekataliwa. Ni kwamba nafasi ambayo hajakuwa nayo mwalimu naye akitoka hapa na akiwaambia vijana wake tunatakiwa tufanye hili na hili ili tupate kuondokana na kamsumari hapa. Kagoli kamoja kanauma bro. Isaac ni kwamba mwamuzi alimwambia unatenda madhambi Isaac. Kama ni tumi aronge vipi?
Do, amsikiagi nyie. Wewe usikiagi.
Nestor amecheza mpira kwa ndani kumtafuta Lawi namba 8 mgongoni.
Ulishapata kukuwekea?
Amewekewa tu ukuta mkubwa sana, sijui kama ni ukuta wa Yeriko kwa mara nyingine.
Wewe wache. Ulishapata wa kukuwekea?
Ni mwamba amekwenda hewani.
Nimeiweka ndani kwanza.
Imefika kwake Bilos. Bilos amekataliwa na imefika kwake fundi wa kandanda Bitondo.
Mwanangu, muda sasa.
Bitondo aliambiwa kwamba wewe ni mzee huwezi kupambana tena. Jaribu. Imewekwa tena pembeni hapa kumtafuta namba 8 Ngena. Ngena akipambana na mlinzi Nakanya. Nakanya amemzidi ujanja na kuweka mpira kwake Ali. Mpira Ali amempiga mtu tobo hapa. Anakwenda kama hendi Ali. Ni mwamba. Imewekwa pembeni hapa tena kumtafuta nani? Namba 17 huyu hapa ameandika Ali bwana. Ameweka tena mpira hapa pembeni kwa namba 14, tafsiri yake kwamba alichelewa kufika kwenye mpira huo Wilson Swedi. Wameanzisha mpira tena mzuri sana hapa kulisaka lango la ABS Simba. Imewekwa tena mpira kwake Ali namba 17 amecheza mpira ndivyo sivyo kumtafuta Lawi. Lawi amekwisha kuondoa mpira huo, amefika tena kwake Wilson Swedi amecheza mpira huo, ametafuta box hatari katika lango la Asku. Kwa mara nyingine tena wameokoa. Tuangalie vizuri, ni kona. ABS Simba anakwenda kunufaishwa kwa kona. Kuna nini nyuma ya kona? Namshuhudia Nestor Mugisha ndiye anakwenda kucheza kona hiyo. Namba 17 huyo hapo ameandika kona, sio Ali.
Huyo ndo Leongei. Ule kule ndo
Kwanza beki.
Huu 17 ndo leo.
Kocha hakuna tisa. Timu ina tisa.
Amecheza mpira kwa ndani, amecheza ndivyo sivyo, amejibiwa na kichwa.
Kuwa matisa hapo tuwekea wachezaji hata kupigwa bana.
Imeondolewa tena namba 7 aliyefanya utofauti wa mchezo.
Jana.
Ali ndola kule.
Yaani huyo hapa ndo 17 leo.
Hapana bana.
Ali 16.
Hakuna matisa hapo.
Huyo 17 ndo leo.
Hawa wa mpira kutupiga hapa.
Imefika tena kwake Nestor Mugisha, amejaza mpira kwa ndani, hatari katika na mchezo kwa kichwa. Palikosekana tu mtu mmoja tu pale. Alitakiwa tu kumalizia. Mashabiki wa ABS Simba hao na wao wakimlilia John Magoli kwamba angekuwepo hapa mwamba huyu, sijui kama tungekuwa tushaanza kuongea kitu gani, lakini ndio hivyo. Katika kipindi hichi cha kwanza mmekwisha kupepetwa katika michuano hii ya JRS Cup. Ni free kick inakwenda kunufaishwa tena timu ya ABS Simba. ABS Simba amecheza mpira kwa ndani, imejibiwa na walinzi wa Asku. Imefika tena kwake mwamba yule yule aliyefanya utofauti, ametendewa madhambi. Tafsiri ya mwamuzi ni nini? Mwamuzi akimwambia kwamba weka mpira hapo uchezwe, simama bro.
Timu haina tisa. Hapana, hii timu yetu inachoka bana. Huko hakuna tisa. Tusemi.
Ni mashabiki wa ABS Simba wakisema kwamba analinganisha timu yao na Moseka kwa sasa hivi. Imewekwa tena mali pembeni hapo, mswako unaendelea kulisaka lango la ABS Simba. Kipenga kimesikika na mpira ni kuelekea lango la ABS Simba. Alitendewa madhambi. Mwamba ana papara, ana utulivu wa hali ya juu. Moja kati ya waamuzi ambao hawana pressure. Jaribu tu kumpa pressure, wala mtikisishi. Ni upepo tu peke yake ndio unaweza ukatikisisha uzi aliyokwenda kuvalia hapa. Ni sauti ya Braziliano 4 Dormir Sido Obrigado. Naona dakika nazo zinakwenda kufika kingoni kabisa katika harakati ya kumaliza zile dakika 45 za kipindi cha kwanza, na tutakuwepo katika kipindi cha pili tena hapa katika Mahuzo TV, bila kusahau kwenye upande wa cameraman nimesafiri naye JJJJJ Modo. Imejazwa kwa ndani, imejibiwa kwa kichwa. Abe kwenye umiliki wa ball. Silvestre nahodha na ball, anaangalia kama kuja mtu hivi, anadanganya hivi na kuweka mali kwake Leo. Leo amecheza mpira tena kwake Wilson Swedi.
Amejaribu kupita, Isaac amemzuia tena. Swedi amewekewa mali, amegonga vizuri hapa kumtafuta Lawi namba 8, amekwisha kuweka tena kiota kwa mara nyingine. Lawi, mafanikio kwake ipo kwenye mfuko.
Ndiye ako pale sasa mimi mkubali. Kwa kubeki atakuwa anakuzungusha hivi.
Nahodha Simba kutoka Abetra Sport wamecheza mpira mmoja mzuri sana.
Sasa kuzungusha hivi.
Nipe nikupe, Bitondo controller ni imejibiwa tena kwake Nestor Silvestre, ameweka mpira tena kwake Leo. Leo akipambana vikali hapa na mlinzi namba 3 Yusuf, amemzidi ujanja na kuweka mali kwake namba 8. Nipe nikupe tena, boli imefika kwake yule yule aliyefanya tofauti namba 7 ni Samuel, amepoteza mali. Asku kwenye umiliki wa ball imefika tena kwake Samuel, ametaka kumvisha mtu kanzu hivi, amekataliwa na mwamba Nakanya. Nakanya akiwa katika kikosi cha AB Simba anafanya mambo makubwa sana. Ukiachia umri aliyokuwa nao Nakanya ni big defender, moja kati ya mabeki wazuri sana ni pamoja na Nakanya namba 4 mgongoni kutoka AB Simba. Pongezi kwake, anafanya kazi nzuri sana hapa. Ni Nestori akimwambia mwamuzi, bwana wa ita hii, akimwambia hiyo mambo yako usiniletee hapa kijana.
Wili mamechi wetu nataka tuua hapa hivi
Hawa wazee wakitaka kukaa kukiti wanambwembwa tumunyata yula ula.
ya nini?
Wameweka mpira mkubwa hapa kumtafuta yule yule Wilson Swed, ndiye anayezidi kusukuma miali ya moto katika lango la Asku, lakini amezidiwa ujanja. Namba 14 Wilson Swedi yuko vizuri sana, moja kati ya mawinga wazuri sana hapa
Sasa hivi amuoni watu wanaingia mkiwanja kule.
kabisa. Fanya kazi yako baba, watu wameingia uwanjani pale. Imefika kwake Bilos, ameweka mali kwa namba 3 Yusuf. Yusuf tena amegonga mpira wake akimtafuta namba 8 mgongoni. Ngena na ball, Ngena na ball, ametendewa madhambi hapa, kipenga kimekwisha sikika. Sylvester ulitenda madhambi, akimwambia kwamba mpira ni fair play, simama bro.
Sasa wadhamini wa ligi hawanaga masungusungu.
Hawana haja ya kuleta sungusungu, hawana hiyo budget,
Wadhamini wa ligi. Wadhamini wa ligi si wale wanakosaga hela.
hawana budget ya masungusungu.
Roma ni Katoliki nakosaga hela.
Unaona waamuzi wa kipara hadi sasa hivi hajatoa kadi ya njano, unaona? Lakini angekuwa tu na rasta mule.
Aishatoa kuona alipiga Silve pale kichwa.
Nani? Hapa.
Alipiga Silve.
Wa abe wa oto.
Na alimpiga Silve naye captain wao.
Angekuwa nani wale marefari ambao tulikuwa nao kule kwa academy. Fanya tu kidogo baba.
Wale basi ni marefari wanajua basi wale.
Unaacha. Wale marefari wa academy na wakubali.
Walivamia kazi.
Shuti. Shuti refa huyo. Kule kwenye mlipita
Yaani
Nyote mlimshika foto. Yaani mlikuwa mnamsubiria afike hapo.
Dakika ni nyingi sana hizo bado. Dakika ni nyingi.
Aishaenda. Piu.
Yeye naye alimshika, alikuwa anataka sasa simu ishike.
Hapana, mimi nimechukua na nani.
Aliondoka kama msiuzi.
Dakika mbili nao nyewe, dakika mbili tu.
Ni dakika 2 za kufidia zile dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wamecheza mpira kwa chini chini hapa, mswako ni ule ule bado. Kila mwalimu ama kila kocha wa kila timu hajainua wachezaji wake kwa ajili ya kufanya sub, akiamini ya kwamba wale ambao wapo humu bado wanatoshelesha kabisa. Augustine na mpira ameweka mpira hapa kumtafuta Asensio, amekataliwa na imekuwa si hatari kama jinsi tulivyoshuhudia kabisa. Imewekwa mali pembeni hapa tena kwake Simba. Simba amecheza moja mpira mkubwa sana kwa namba 17. Namba 17 ameweka mali pembeni. Nipe nikupe Asku kwenye umiliki wa bora katika dakika hizi mbili ambazo walikwenda kushuhudia hapa. Ni kivumbi na jasho ndicho kinachokwenda kuonekana katika uwanja wa Amahoro Electro Stadium. Mwamba yule yule tena namba 4 mgongoni na Kanya kwa mara nyingine tena ameushika mpira na kuweka mali tena kwake nahodha Silvest. Ametendewa madhambi na hona kitambaa kimekwisha onekana hapa. Ni muamuzi wa akiba ambaye yuko hapa. Wameweka mpira pembeni hapa, imefika kwake Augusta akipambana na Simba. Augusta alikuwa amekwisha kuwa katika engo ya kuotea kwamba uliweka kakiota kadogo, na mimi nimekwisha kashuhudia kweli alikuwa anajenga kakiota, sijui kama alikuwa anachoma mahindi au la, na mwamuzi alikwenda kumkuta hapo. Wameanzisha tena mpira mkubwa, tafsiri yake kwamba imekamilika zile dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Braziliano, na matokeo ni bao 1-0. Asku ndo anakwenda kupeperusha bendera ya ushindi. ABE Simba wakiotea tu ni 0. Tukutane katika kipindi cha pili. Karibu katika kipindi cha pili. Mimi napendelea sana kuita kipindi cha kufa mangati J Modo hapa haponi. Ni kipindi cha matokeo ambayo ndiyo inakwenda kukamilisha zile dakika zingine zote hapo, na ndiye ambaye amevalia uzi namba 7, sijui anataka kuchukua nafasi ya nani hapa. Anaitwa Diema Goli, na mashabiki kutoka hapo ABE wanampendelea sana kumuita hivyo. Amekwisha kuanzishwa hapo. Tafuta niki. Mwalimu wa ABE Simba amemwinua DS, sijui anataka kwenda kuchukua nafasi ya nani hapa. Die Aot. Bila kusahau matokeo ni bao 1-0. Mwamba yule yule ambaye alifanya tofauti wa mchezo tena amewekewa nipe nikupe, lakini kwa mara hii amekutana naye Mwamba Bitondo. Mpira kwa pembeni hapa, amerusha mpira moja mzuri sana umekataliwa naye Bitondo akipambana na Bilos ambaye alisema kwa upande wake yeye kama yeye anaamini matokeo kama na haya ni kisasi, kwa sababu walifanywa vibaya hapo katika final ambayo walikwenda kupotea kichapo. Ameweka mpira pembeni hapa, imefika tena kwake namba 3 Yusuf. Yusuf amemgongea tena Bilos na ball. Bilos ameweka mpira mkubwa, tafsiri yake kwamba mpira ulisafiri kama misili ya nyuklia ya UHD. Na ni sabu ya kwanza kabisa inafanyika hapa ya mchezo. Amechukua nafasi ya namba 16 mgongoni Ali, yuko kwa nje sasa hivi Ali, nafasi yake alimwachia Die Aoji. Katikati ya uwanja Lawi na ball amegusa vizuri sana hapa, tafsiri yake kwamba amegonga ndivyo sivyo, namba 17 fundi wa ball ameweka mpira pembeni kumtafuta mwamba yule yule, tafsiri yake kwamba mpira ni mkubwa, hata Ungekwenda kuwazima mbio za Vini hapo Madrid usingefikia mpira huo. Na katika michuano hii ya GRS mchezaji wa miaka mingi kabisa ni pamoja na Bitondo. Imewekwa tena kwake namba 17 kutoka Asku, amegusa tena kwake Yusufu na ball, amegonga nepe ni kupe Asku kwenye umiliki wa ball, wakizidi kuwapa wapinzani wao taabu ya hali ya juu na mateso, kwani machozi kama inawalengalenga hivi, wanacheza mpira lakini machozi inawalenga kwa mbali.
Bobu monitor ina urahisi. Yaani mwana ina urahisi fulani mingi. A big screen.
Asku na wao wamemuinua Giba kwa ajili ya kutafuta kufanya sabu. Ngena nikizani Ngena ndio atakuwa out namba 8. Giba nambari 14 mgongoni, ni mchezaji kiungo wa kati ambaye amechukua nafasi ya Ngena namba 8 mgongoni. Alikuwa na kiwango kizuri sana, lakini mwalimu aliona kuna kila sababu ya kumpumzisha sasa kijana Ngena na akampa nafasi Giba. Tushuhudie kiwango cha Giba. Giba amekwisha ingia hapa na tayari kwa kuchukua nafasi ya kuitumikia timu yake ya Asku. Ameujaza mpira kwa ndani kulisaka lango la Asku. Golikipa amekwisha weka mpira kwake Yusuf. Yusuf amemiliki bolo na kuweka kwake Isaac. Isaac amecheza vizuri katikati ya uwanja. Imefika tena kwake Asensio, amekwisha kukataa mpira au kumpatia Sylvester. Sylvester na ball amechachafya kwanza wa pili na kuweka mpira chini kwa chini, imekataliwa naye nahodha kutoka ABS Simba. Yupo chini hapa. Tuone mwamuzi anaamua kitu gani hapo, maana wote wawili wapo chini.
Babu kwa tembea kama kale kaka.
Sylvester ndiye nahodha anacheza mpira mkubwa ukiwa juu kwa juu. Tafsiri yake kwamba golikipa amekuwa imara sana. Zubair amecheza mpira mzuri hapa kumtafuta namba 17 kutoka Asku Chichi ya Mungu. Ndio madhambi hapa, mchezaji wa ABS Simba akiugulia maumivu ya hali ya juu na yupo chini sasa hivi. Kipenga ni kimekwenda kusikika. ABS Simba anacheza moja mpira mkubwa sana, amekataliwa na nahodha ambao walikuwa wameshaweka vijana wa Asku. Umefika tena kwake namba 17 Oscar Leo na ball. Leo amecheza mpira mzuri sana hapa, umejibiwa tena kwa kichwa na kukataliwa na walinzi wa Asku. Mpira ukiwa juu kwa juu umejibiwa na Sylvester, ameweka mpira kwake Asensio. Asensio amegonga mpira mzuri sana hapa kumtafuta Nestor. Nestor anataka kumtafuta Ogi lakini mpira umekwisha kuchelewa. Ameweka tena mpira kwa ndani, hatari katika lango la Asku. Golikipa amesevu kwa mara nyingine tena. Zuberi ni offside, tafsiri ya mwamuzi.
Nani wapo? Unachelewa kama sasa. Ndio ruka.
Ameanzisha mpira mkubwa juu kwa juu katikati ya uwanja, umejibiwa naye Bilos, alikataliwa na Sylvester, ameanza tena kwake Nestor. Nestor amemwekea Lawi. Lawi amepambana na walinzi kama mvua, imewekwa mpira kwake namba 7, mambo aliyefanya tofauti yule yule Samuel na ball amemgonga akipambana na vitondo vikali sana hapa. Mpira ni vita, ameujaza mpira kwa ndani, hatari katika lango la ABS Simba.
Tafsiri yake kwamba Abedi Jerry ni mmoja kati ya magolikipa ambao wapo macho, hawalali, hawezi akasinzia katika kipindi cha pili, kwani hichi ni kipindi cha kufa na kupona kabisa. Ikitajika kama ni mpira kuwekwa chini hapa katika michuano hii ya JRS Cup, mpira unawekwa, ikibidi kama ni mpira kumatuliwa butua butua, unawekwa hivyo hivyo, ikija kwa kichwa inajibiwa kwa kichwa. Ndio tafsiri yake kwamba Isaac kwenye umiliki wa ball kutoka Asku bado anapambana vikali, ni kivumbi na jasho kinachokwenda kuonekana. Fundi wa kandanda namba 14 Kibi ameweka mpira hapa kumtafuta Chiki ya Mungu. Tafsiri yake kwamba Isaac namba 20 kutoka Asku yupo chini hapa, aliambiwa kwamba wewe usiende mpirani, mama yake ndo alimkataza, lakini hakusikia mama yake. Kwa sasa hapa anaugulia maumivu.
Asensio, cheza mpira, changamkeni, mnafungwa.
Nasikia kadogo ajinga kweli. Wameanzisha mpira na umefika kwake Ogi, amemdanganya Gibi kama anaenda hivi, mtafutie Gibi hapo Asku. Gibi alitolewa kaskazini akapelekwa mashariki. Hatari katika lango la Asku, ameweka mpira mzuri sana kutafuta Lawi na ball. Amecheza kwa ndani. Tafsiri yake kwamba imekuwa kama jojo kwake Zuberi. Ni kona. ABS Simba wanazidi kuwapa wapinzani wao presha ya hali ya juu. Simba kama anataka kunguruma hivi, wachawi wanataka kulala. Hii ndo ABS Simba katika kipindi cha pili, naona wameamka kabisa. Mshika mshika na mswako unaanzishwa hapo pembeni kwake. Augusta amecheza vizuri sana, amekutana na walinzi kama mvua. Mpira umejibiwa tena naye Isaac kwa kichwa na kuweka mali kwake namba 7 mgongoni. Samuel amecheza mpira mkubwa, umefikia Bilos GR Bilos Bilos, baba mzazi akipambana hapa na Vitondo. Vitondo alimzidi ujanja na kuondoa mpira katika umiliki. Leo na bola namba 17 amecheza mpira mzuri hapa kumtafuta namba nani huyu ni mchezaji ABS Simba, ameweka mpira tena pembeni hapa. ABS Simba kwenye umiliki wa bola amecheza ni visivyo. Gibi amekuwa kama mzuiaji wa mipira yote ya kufa. Hauwezi ukarudisha mpira hivyo bila kutumia akili ya ziada hapa. Ndivyo inavyokwenda kuambiwa. Kwenye umiliki wa bolo tena amecheza chini kwa chini, imekataliwa naye Simba na hoza kutoka Asku. Wameanzisha tena mpira pembeni, yupo chini hapa kijana mmoja akiugulia maumivu ya hali ya juu kutoka Asku. Vitondo tena kwenye umiliki wa bolo, kipenga kimesikika. Twende tukamwangalie kijana ambaye yupo chini. Jamani bwana, bwana. Jamani dokta. Nawaka.
Usirudi upita hapo, umesikia?
Bila kusahau dokta huyo wa Asku. Dokta wa kwanza kuwa na miaka ya mingi sana hapa. Ana wajukuu kama 7 hivi.
Halo.
Tumbo. Shuti bwana.
Amana kikorushe. Amana
Hapi kwarushe ndala ya butimu. Mutule shala bachizi yano.
Ele jaga wingira. Wenu anga umiye wingira.
Mpira ukiwa na mshike mshike wa hali ya juu, lakini imefika kwake fundi wa kandanda namba 7 Mwamba aliyefanya utofauti na kucheza mpira mkubwa sana. Aliweka mpira huu, alisema kwamba napoteza ushahidi, alikuwa anapoteza ushahidi na kusema kwamba nilikuwepo.
Unaona? Mstari ule pale.
Sasa wao ni hao wako hapa.
Je, rudi nyuma bana je. Ukienda mbele wengine ndio wanakufuata huko huko.
Wamekwisha anzisha mpira kwake Yango, ameweka mpira pembeni hapa kwake Bitondo, amecheza tena mpira mzuri kwake Leho. Leho ameweka mpira kwake Auguste kwenye umiliki wa ball. Auguste amechachafya mtu kama chapati na akaondoa mpira wa kurushwa. Amekwisha anzisha mpira kwake Nestor. Nestor amemwachia tena Oge. Oge amepiga mtu tobo hapa. Tafsiri yake kwamba imefika tena kwake Sylvester. ABS Simba ndio wanakwenda kuwapa wapinzani wao hatari katika lango la Asku, lakini amekwisha ondoa mpira katika hatari wenyewe Patrick Chuta. Mpira ukiwa pembeni hapo, mswako ni ule ule kulisaka lango la Asku kama linaweza likapatikana, kwa sababu mbinu zimekwisha badilishwa na mwalimu, kitu ambacho mashabiki walikuwa wakililia wa ABS Simba, hicho kitu ambacho mwalimu alikwenda kukifanya. Bilosi na ball, Bilosi JR anamdanganya Bitondo. Bitondo amekubali kudanganywa na kitoto kidogo. Tafsiri yake kwamba Bilosi JR ameweka mpira tena kwake Chut. Mali kwenye umiliki Giba. Giba amejaza mpira kwa ndani, hatari katika lango la ABS Simba kwa mara nyingine tena, namba 5 amecheza mpira. Off target. Imekuwa ni off target. Namba 5 mgongoni ni Dona. Amepita kama anakwenda nyumbani hivi. Leho ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta Oge. Tafsiri yake kwamba mpira hujamfikia Oge. Oge amewekewa tena mpira wa kurushwa, amemwachia tena Leho, amejaza mpira kwa ndani, amekwisha kuondoa mlinzi huyo namba 20, si mwingine Isaac. Wameucheza tena Nipe nikupe Asku Gibi amemwekea namba 3 mgongoni Yusuf, ameweka mali pembeni hapa kumtafuta namba 17, alitaka kucheza mpira mkubwa kumtafuta Bilos, lakini mpira hujafikia kwenye bahati mbaya. Ameweka mpira hapo kwa namba 18. Namba 18 amecheza mpira pembeni, amebabatiza mtu na umefika tena kwake Nestor. Ameweka mpira pembeni kumtafuta Lawi. Lawi na bolo, angalilia uchafu wa Lawi, unaiona hiyo? Amemuita njoo, amepita wa kwanza, ameujaza kwa ndani, hatari katika lango la Asku. Imekuwa ni kama big G kwa golikipa Zuberi. Wamekwisha kuanzisha mpira, bado ABS Simba wanazidi kuwapa pressure ya hali ya juu, na ametendewa madhambi hapa. Kipenga kimesikika, furaha kama inataka kurejea kwa Masimba. ABS Simba naona wanakwenda kushangilia kabisa, lakini tumaini bado limebanwa kwa upande wao. Pengine free kick na nini nyuma yake, tushuhudie hapa.
Pale ni wanu una bie. Kupite mtu wa kwanza huu.
Ni free kick ambapo ABS Simba nayo wanakwenda kunufaishwa kwenye free kick hiyo. Nestor amecheza mpira umebabatiza ukuta ambao Asku aliweka kwa ajili ya kuzuia mpira wenyewe na umefanikiwa. Amefika kwake namba 7 Samuel kutoka Asku, yupo chini. Mwamba aliyefanya utofauti wa mchezo wa siku ya leo. Ilikuwa katika kipindi cha kwanza ndiye aliyeweka mkwaju huu na golikipa Abed hakufanikiwa kuona mpira huu, lakini anafanya kazi nzuri licha ya kwamba hawajakuwa na kiwango kizuri sana kwa sasa hivi, ambapo ABS Simba ndio wapo Kwenye mstari wa mbele na kuwapa wenzio presha ya hali ya juu katika kipindi cha pili. Unaweza ukashuhudia wewe mwenyewe hapo kwenye umiliki wa ball ABS Simba, naweza nikawapa position kama 70% hivi. Hatari! Kwa mara nyingine tena Isaac ameokoa. Ni kona. Ni kona. Wamejaza mpira kwa ndani, amejibiwa kwa kichwa, imefika kwake Asensio. Ameweka mpira kwake Sylvester, ameondolewa na ukataliwa, umefika kwake fundi wa kandanda namba 17 leo ameweka mpira kwake Bitondo. Bitondo amedanganya kidogo hapa kama anaenda na kuweka mpira pembeni, umebabatiza, ni mpira wa kurusha kuelekea lango la Asku. Kwa mara nyingine tena ABS Simba wanazidi kuwapa hali ya ugumu wapinzani wao na kuona kama bao walilokwenda kulifunga kama halina kilo hivi, muda wote linaweza likatoka. Tafsiri yake kwamba mpira mkubwa kulisaka lango la Asku. Golikipa Zuber yuko imara, ameanzisha mpira pembeni hapa kumtafuta Isaac. Isaac na bola ameweka mpira kwake Gibi. Gibi amemwekea tena Samuel namba 7 mgongoni. Mwamba huyu ameweka tena kwake Gibi. Gibi na ball. Gibi amemdanganya, nitafutie huyo. Sylvester alipokwenda amepokonya mali. Asensio na ball amechachafya wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuweka mali pembeni hapa kumtafuta namba 14 mgongoni, si mwingine Lewis Asensio ameweka mali pembeni hapa kumtafuta Leo. Leo na ball ameweka mali pembeni kumtafuta Ogi, amekataliwa na walinzi. Gibi ameanzisha mpira, shambulio lingine la kushtukiza kabisa hili kwake namba 17 kutoka Asco, amempita wa kwanza na mpira uko pembeni hapa, amejaza mpira kwa ndani. Tafsiri yake kwamba Abed Jerry amesimama imara na kuanzisha mpira kwake nahodha Sylvester na ball. Sylvester ameweka mpira pembeni hapa kwake Lawi, imefika jumbe kwamba ule utuma umefika. Amechachafya kwanza, amecheza ndivyo sivyo, ameweka mpira kwake namba 18, amecheza tena kumtafuta Samuel namba 7 mgongoni. Samuel moja kati ya wachezaji wa kuchunga, amendanganya kama aendi hivi, amendanganya, hatari katika lango la shot, amepiga shuti ndivyo sivyo. Malengo yake ilikuwa ni kulilenga nyavu za ABS Simba, lakini mpira umekwenda kwa nje.
Kipa tena chukua. Goalkeeper alishaenda.
Naona kalikuwa kanawaka. Kama moto unataka isha hapo. ABS Simba anaanzisha mpira hapo kwenye box la kwao na big defender ndiye mwenye kuwa na mpira, ameucheza mpira mzuri sana hapa pembeni, umekataliwa, umefika tena kwake Samuel. Samuel alikutana na Sylvester ukuta huu halimiliki ball na kumwambia umefika tena kwa controller, fundi wa kandanda ametendewa madhambi Lawi aizo na kupendelea kwenda kumwita Asensio, ni fundi wa kandanda. Mashabiki wa ABS Simba ni kama na wao wanataka kuvaa huzi waingie uwanjani, maana wanaona kama ni kisasi hivi kwa hiki kinachokwenda kutokea hapa. Bado tumaini kwao bado kama limebanwa. Najua ndo hilo limechomoza katika mashabiki wa Asku. Naona furaha kwao kwa sababu michuano kama na hii inaliza kwa kweli. Kupigwa na kubaki, bora hata ingekuwa kupigwa na ninaendelea na michuano, lakini ukipigwa hapo unabaki. Bahati mbaya imefika tena kwake Samuel, amecheza ndivyo sivyo, ameondolewa mpira na Lawi, amecheza mpira mmoja mkubwa sana, alikuwa akimtafuta Oge Silvester Nestori na ball, Nestori Mugisha ameweka mpira pembeni kumtafuta Asensio, amecheza mpira mmoja lakini shoti. Amebabatiza tena mtu kwa mara nyingine tena. Mungu si Asumani, pengine huyo Asumani ana nini? Mpira umefika tena kwake namba 17, amekwiti kupeleka mashambulio na amekataliwa na mlinzi namba 4. Huyu si mwingine na Kanya. Imefika tena kwake Nahoza, ameweka mpira kwake Asensio, nipe nikupe kwake Yango na ball. Yango amemdanganya na kuweka mali kwake Sylvester na ball. Sylvester amecheza mpira mkubwa, tafsiri yake kwamba mpira waje kukutana na mtu ni sawa sawa na wafugaji hivi, sijui kama wanahitaji. Naona Asku ameinua lingine silaha hapa, sijui kama ile tutaita ni bomu la machozi. Nimemshuhudia Love, mama mzazi ameinuliwa tena. Love Moja kati ya silaha nzito sana katika kikosi cha Asco. Sijui kwa nini mwamba huyu alianza nje. Mpira kwa pembeni hapa kwake fundi wa kandanda na ametendewa madhambi hapo, tafsiri ya mwamuzi, mpira ni wa kuelekea lango la Asco.
Piga pale, chonganisha, chonganisha.
Silvester anacheza moja mpira kulisaka lango la Asco, imejibiwa na walinzi wa Asco. Kwa mara nyingine tena matokeo ni yale yale ambayo tulikwenda kuyaokota katika kipindi cha kwanza, ambapo Asco alikwenda kupeperusha bendera ya ushindi kwa bao moja ambalo mkwaju ulipachikwa naye namba 7 mgongoni Samuel. Nimeona kabisa hapa mwalimu wa Asco amekwisha kuinua silaha hii. Mimi napendelea sana kumuita bomu la machozi kwa mashabiki wa A. Imewekwa pembeni, hatari katika lango la Asco. Imekataliwa na mpira umefika tena kwake Wilson Swedi. Fundi wa kandanda amebabatiza mtu, ni kona. Ni kona hii, bila shaka itakuwa ni kona. ABS Simba, ABS Simba wananufaishwa kwa kona nyingine tena katika kipindi hichi cha pili. Sababu inakwenda kufanyika. Love anachukua nafasi yake Chiki ya Mungu. Moja kati ya wachezaji wa kuchungwa kabisa ni pamoja na mchezaji huyu ambaye anakwenda kuchukua nafasi sasa hivi. Naweza nikaambia walinzi wa ABS Simba iweni makini sana na mwamba huyu, kwa sababu kama sikuuliza huyu anakwenda kuangamiza. Hii ni bomu ya kuangamiza kabisa, moja kati ya silaha ambazo zilibatizwa hapa kwa ajili ya kufanya maangamizi. Sijui kuna nini kabisa. Hey, mama mzazi Love amechukua nafasi, sijui kama ndiye nahodha mpaka sasa hivi kitambaa kiko wapi.
Inua namba 9 pale.
Ni kona ambapo ABS Simba ndio wanakwenda kunufaishwa kwa kona katika kipindi cha lala salama kabisa. Nani atakayeibuka kuwa mshindi? Imejazwa kwa ndani, imechezwa kwa kichwa, bado chote. Oh, what a fight! Kipenga kimesikika hapa, kuna nini? Kuna nini hapo? Yupo chini mchezaji wa ABS Simba, pengine ni penalty au la, inaweza ikawa ni penalty, lakini mwamuzi alikwenda na akamgusa kijana na kumwambia simama, mtoto mdogo hawezi ukamtuma sokoni. Ndio tafsiri yake kwamba unatakiwa kusimama na uonyeshe msuli. Kaza msuli kijana wangu, pambana, kazana. Kula kimbia vumbi. Yaani ukiona niko ongea huko niko kimbia vumbi.
Yaani kila mara
Kila nani utashuti kila kitu utaiweka itakuwa na dakika 100. Tuendelee.
Sasa fanya sasa sisi.
Nipi? ABS Simba kwenye umiliki wa bola ameweka mpira pembeni kumtafuta Ogi. Ogi na bola amekataliwa na mlinzi. Ambapo siku ya leo Gimbi katikati ya uwanja ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta nani huyu? Namba 7 Samuel amekwenda upande wa chini. Mwamba yule yule. Ni yule yule amechechafya wa kwanza leo amekubali na kujaza mpira kwa ndani. Tafsiri yake kwamba imekuwa ni kama bigiji kwake Jerry. Golikipa mzuri sana kutoka ABS Simba. Ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta tena nani? Nestori na ball. Katikati ya uwanja Nestori, Nestori na ball, Nestori na ball. Nestori anao, ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta, ameujaza tena kwa ndani, hatari katika lango la Asco, umeondolewa na ukataliwa na walinzi wa Asco.
Ishaenda moja sasa.
Bilos JR Mwamba na Jaminia na ball katikati ya uwanja, ameugawa mpira, alikuwa akitafuta Gibi. Tafsiri yake kwamba mpira umechezwa ndivyo sivyo. Yangu ameweka mpira pembeni kumtafuta Jerry, golikipa amemwekea tena. Mashabiki bado kama tumaini limebanwa kwa upande wao ABS Simba. Machozi kama inawalengalenga kwa mbali, lakini Mungu si Asumani. Pengine tumuuliza huyo Asumani ni nani? Mpira umefika kwake fundi wa kandanda Asensio, amekataliwa na mlinzi namba 5 mgongoni na kuweka mpira kwake Gibi.
Baro. Shwari mwanangu.
Fundi wa kandanda ameujaza kwa ndani kumtafuta Lave na ball.
Uwanjani hivi.
Fundi huyu ameweka mpira tena kwake Bilos, ametendewa madhambi
Na nashuti mechi huko L3
katikati ya uwanja hapo. Bilos yupo chini, Bilos analia hey, mama mzazi.
AB na O3.
Ndio sana ni Sylvester Nestori na ball amechachafya kumdanganya kama Yusufu na kuweka mali pembeni, imefika tena kwake Ogi. Ogi hajawa na nafasi nzuri katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Sioni kama kuna kila sababu ya kuendelea kumwacha Ogi hapa. Ndio sababu ya mashabiki wa ABS Simba walisema ya kwamba Mwamba hajawa na nafasi nzuri siku ya leo, kwa nini tusingemfanyizia sabu? Kwenye umiliki wa bolo ABS Simba tena wamekuja tena na tena, lakini kuona lango la Asku ndimekuwa kipengele. Nina mashaka na lango la Asku kama hizi nyavu haziko hapa katika uwanja wa Amaguru Electro Stadium katika michuano hii ya JRS Cup. Silva ameinua mpira moja mkubwa sana kuweka pembeni kumtafuta Neymar. Peni shot chini kwa chini, imekataliwa, hatari, imechezwa kwa kichwa.
Shuti iko naenda
Golikipa wa Asku Zuberi yupo chini hapa, mchezaji wa ABS Simba. Hivi unaona ABS Simba kabisa na nafasi ya kutoa ile goli.
Hawana namba 9. Hawana namba 9, namba 11.
Ule ambaye kwa cheza kula jana nafasi nzuri sana, ule Ogi namba 3. Na ndo anampatia sana mipira wakimwaminia. Kwa sababu hapa naona kama anataka kulia tena kwa kipindi kipindi. Ule namba 10 ambaye ameingizwa hapa hatoki bure kwenye mchezo.
Derike, niachie chupa ya maji nishapigwa.
Asku ameanzisha tena mpira. Asku wao wakidai ya kwamba mchezo huu kwa upande wao ni kisasi, wanakuja kulipisa yale ambayo walikwenda kufanyiziwa kwenye final ambayo ilikwenda kuchezeka hapo katika uwanja ule wa ndugu zetu wa Warundi kule. Mpira umefika kwake Asensio, hatari katika lango la Asku. Asensio na ball, Asensio na ball, Asensio na ball kwenye box. Asensio na ball ametachafya kwanza, wa pili na kuweka mali pembeni. Sylvester amecheza ndivyo sivyo, mpira umekataliwa kwa mara nyingine, kama jua la asubuhi limekwenda kubanwa na machozi inakwenda kuwalenga kabisa. Yupo chini mwamba hapa.
Moja tu pale po po po.
Nakanya ameanzisha mpira tena kwake Neymar. Nestor Neymar amezidiwa ujanja hapa na mlinzi namba 20 yupo chini. Kipenga kimesikika kwamba ni kona nyingine inakwenda kunufaisha timu ya ABS Simba. Wamejaza kona hiyo kwa ndani, niangalilia kona.
Kwa babu mpira.
Ndivyo sivyo, akiinua mkono mchezaji huyo Nestor ameucheza sasa kwa ndani.
Nyaka finali labda. Ameunyaka.
Tafsiri yake kwamba shuti alitakiwa tu kupata utulivu mara moja. Imebabatiza mtu hapa, ilitakiwa kuwa sasa ni kona. Asku kwenye umiliki wa bola ameweka tena kwake Love. Mama mzazi amegonga vizuri hapa kumtafuta namba 7 Samuel Mwamba. Amecheza nipe nikupe. Asku kwenye umiliki wa bola imejibiwa kwa kichwa. Wameweka mpira mkubwa hapa. Itondo alicheza vizuri sana na kuondoa mpira katika watari wenyewe. Kibi ameweka mpira tena pembeni hapa kumtafuta Bilos JR. Bilos fundi wa kandanda amemdanganya clean shot. Imekuwa ni off target.
Mpira. Mpira. Omba mpira Dinho. Kipa inabidi
ABS Simba kwenye umiliki wa bola amecheza mpira mkubwa umefika kwake Yango. Yango na bola ameweka mpira pembeni kumtafuta Lawi. Lawi amekutana na mlinzi kutoka Asku namba 15, namba 5 mgongoni, lakini ameukumba tena mpira na kucheza mpira mkubwa kumtafuta Auguste. Amechelewa golikipa Zuberi.
Yupo na nafasi nzuri sana katika kipindi hiki cha pili. Wameanzisha tena mpira ABS Simba, mpira umefika tena kwake Nestori Neymar. Ameujaza mpira mmoja mkubwa kumtafuta Auguste, imefika kwake Auguste. Hatari katika lango la Asku, ameujaza tena kwa ndani, umejibiwa kwa kichwa. Mama mzazi, nina mashaka kabisa na miamba hii kutoka Asku.
Nilikuwa shanza one kwenda kwa
Ameweka mpira tena controller Bitondo. Amecheza ndivyo sivyo, amepoteza mpira kile kwake Bilosi. Bilosi kama alitaka kukanyaga mzee hivi. Imeweka tena kwake Nestor. Sorry, ni Sylvester. Imeweka pembeni kumtafuta namba 7.
Sasa goli sasa Ogi.
Ogi amekwisha kuweka kiota. Sio kwa nini uchezaji vizuri? Ungekuwa hapo unacheza hivi. ABS Simba kwenye umiliki wa bola ameweka mpira tena kwake Lawi. Lawi amecheza vizuri sana hapa, amekataliwa na Gibi. Gibi amegawa mpira kumtafuta Bilosi. Bilosi katikati ya uwanja ametendewa madhambi hapa na mwamuzi, kama anataka kuinua kadi ya manjano kwake Asensi, lakini Asensi akimwambia kwamba sijafanya hivyo mimi.
Kila siku kule matimu kule matimu mwingine bunani bumoseka, lakini hapa kushabikia
Yeah, Asensi ache kanaka.
yani kwa mdomo na mwe timu nivuka hapa mwezi
Shuti sababu ABS Simba wamemwinua Deo. Makofi kwake Deo. Fundi huyu wa mpira. Sijui kwa nini alianza nje. Ni fundi wa mpira huu, anaitwa Deo. Kaka, baba mzazi. Tumaini kama limerudi hivi. Tumaini kama limerudi kwa ABS Simba. Mashabiki wakijitokeza kwa wingi kwa ajili ya kushabikia mwamba huyu. Chunga sana Asku. Chunga sana Asku.
kanapigana madole
Chunga sana Asku. Wamemwinua Deo, mmoja kati ya wachezaji hatari.
kapote mule mwe
Ni Amani. Amani. Amani.
Ona kiba ona eh.
Wamecheza kona. Imejibiwa kwa kichwa, hatari katika lango la ABS Simba. La, ameweka mpira pembeni hapa, imechezwa kwa ndani. Hatari. Beni hatari, wameondoa mpira katika hatari wenyewe. Ile ni shoot. Shuti ya kumtafuta Samuel pembeni hapo kabisa, aliufikia.
Ni Rasi.
Ameujaza tena kwa ndani.
Ni Elia.
Ni bigiji kwa golikipa Jerry. Jerry ameanzisha mpira pembeni hapa.
Ni bigi.
Imefika kwake Ogi namba 3 mgongoni. Ogi amecheza ndivyo sivyo hapa, akimtafuta nani? Ameweka mpira pembeni kumtafuta Sylvester. Bahati mbaya hujafikia mpira huo. ABS Simba naona kama tumaini inarudi tena kwa mbali. Amecheza mpira moja mzuri sana hapo pembeni.
Mpira mkubwa kwake Love. Love amecheza mpira kwa kichwa kumtafuta Samuel namba 7 mgongoni. Mwamba ni yule yule. ABS Simba amecheza mpira moja mkubwa hapo, umefika kwake Deo, amecheza kwa kichwa. Imewekwa tena pembeni hapa kumtafuta nani? Samuel alichelewa kwenye mpira huo na mpira ni wa kurushwa kuelekea lango la Asku Otwa, nyoka wa kijani. Wameanzisha mpira kwake Sylvester, amegonga tena kwake Deo. Deo na ball amemwekea tena Sylvester, amecheza mpira mzuri sana hapo, amejibiwa kwa kifua. Amefika tena kwake Deo na ball. Deo amegawa vizuri sana hapa, imekataliwa. Moja kati ya wachezaji wazuri sana. Amecheza kwa kichwa namba 4 na Kanya kumtafuta Asensio.
Je, rudi nyuma kidogo bana.
Asensio na ball. Asensio amecheza kwanza wa pili. Angalia uchafu huo. Asensio ameweka mali pembeni hapa. Tafuta Sylvester Nestor. Nestor amekataliwa na walinzi kama wote. Asku kama wamepaki hivi.
Ah.
Asku ni kama wameweka ukuta ambao ni ukuta mkubwa. Wewe mwanangu sogea, niko napenda nione mpira kule. Niko nasema kitu ambacho niko nakiona.
Wewe si ukaa kule hata kule chini. Kwa hiyo karibu na nini?
Na wapi? Asku kwenye umiliki wa ball amecheza vizuri sana hapa, mpira umefika kwake Lave. Lave amemdanganya Yango na kuweka mali kwake Bilos. Bilos. Bilos na ball, Bilos kijana ambaye ana ndoto ya kuitumikia klabu ya Simba Sport amecheza mpira ndivyo sivyo hapa. Tafsiri yake kwamba ni nini? Ni kona au la? Tuone mwamuzi anasema ni mpira wa kurushwa. Na tayari amekwishaanzisha mpira hapo pembeni kwake namba 7 Samuel akipambana na Deo. Deo amezidiwa ujanja na wachezaji kama wote wa Asku. Nipe nikupe kwenye umiliki wa bola Yusuf amemgusia tena nani? Dona. Dona amemgusia tena Gibi. Gibi ametendewa madhambi, tafsiri ya mwamuzi, na kipenga kikasikika kwa mara nyingine tena. Ni free kick kuelekea lango la Simba Sport ambapo Otra ndio anakwenda kunufaishwa kwa free kick hiyo. Bila kusahau matokeo ni bao 1-0 ambapo Otra anakwenda kupeperusha bendera ya ushindi.
Yaani Siwezi kuamini hiyo tangawizi.
Sapota.
Tangawizi ya John wewe ulionaga wapi?
Jaza mpira kwa ndani. Cherry amekuwa na nafasi nzuri siku ya leo na wameanzisha mpira kwake leo. Leo ameweka mpira kwake Nestor. Nestor ameweka mpira kwake Augustin. Augustin Amal ameweka tena kwake Deo. Deo amegusa moja kwa moja, lakini Nestor alichelewa kufika kwenye mpira huo. Tena mpira umeanza kwake Yango. Yango amemgusia Sylvester. Sylvester na ball amegawa mpira mkubwa sana kumtafuta Nakanya na ball amegongea Lau. Lau na ball katikati kabisa. Ameujaza kwake Deo. Ameweka mpira pembeni. Deo amecheza vizuri sana. Ogi! Wow! Simba kiguruma na wachawi wanaogopa. Ndio ABS Simba. Mama mzazi. Shuhudia vibe. ABS Simba. Simba amenguruma. Hichi kitendo.
Sababu ya
Jina nani tena mama? Jina nani? Monga.
Nakubali sana kaka eh. Lakini kaka Rems eh.
Mwalimu wa ABS Simba ameinua silaha nyingine. Hii ni kama bomu ya nyuklia UH. Monga. Ni dakika za kufidia hapa, ni dakika 3 za kuongeza, na kama matokeo haya yatakwenda hivi, mpenzi mtazamaji wa Mahuzo TV Classic, ni kwamba tunakwenda katika hatua matuta. Nani atakayeibuka kuwa mshindi? ABS Simba. Simba kama anatafuna mtu hapa siku ya leo. Simba kinguruma, wachawi wanaogopa. Hatari tena katika lango la Asku. Simba amecheza tena kwa mtu. Ni mshike mshike wa hali ya juu. Simba! Simba nilikuambia tu.
Nguruma, hata wachawi wanaogopaka hapo msituni. Hakuna ndege wa kuwika, ni simba tu ndo anayekwenda kuanga sasa hivi. Ni nani atachomoka? Tena je, wamegawa kwa Kogi. Tafsiri yake kwamba mpira umekwenda ndivyo sivyo na kipenga kimesikika. Ni sababu inakwenda kufanyika tena. Mwalimu alikwenda kuinua silaha nyingine. Ni Mwanga anataka kwenda kuchukua nafasi ya nani? Mmoja kati ya wachezaji wa kuchungwa kabisa. Iyango out. Mama mzazi. Iyango ameacha nafasi kwake Monga. Iyango ameacha nafasi kwa kijana Monga akirukaruka mwamba huyu akidai ya kwamba matokeo haya kwake anampa furaha na kusema ya kwamba tukutane hapo katika mikwaju ya penalty. Bila kusahau ni dakika 3 tu zilizokwenda kuongezwa hapa kushuhudia mchezo ambao unakwenda kunipa mimi mwenyewe furaha. Big up sana JRS. Asante sana. Wameinua silaha nyingine. Silaha nyingine. Arisevu, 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 Arisevu. Ni mashabiki wa ABA wanasema Arisevu anataka kwenda kuchukua nafasi yake, kijana mdogo ambaye alifanya kazi kubwa sana hapa. Ni mwingine ni Jerry. Kipenga kinasikika, ni sababu nyingine inafanyika. Abedi Jerry out. Arisevu. Arisevu. Na wao wamekwenda kuinua mchezaji mwingine hapa, namba 6 mgongoni, si mwingine huyu ni Dube.
Simba. Abe. Togo. Bana hapo tusipige goli hapa bana.
Ni hesabu nyingine inakwenda kufanyika. Chiki ya Mungu out, ameacha nafasi kwake Dube. Pengine huyo Dube ni mpigaji bora wa penalty kwa muda wote hapa ASKU. Mwalimu amempa nafasi na ameinuliwa tena kijana mwingine Abili namba 12 naye. Wapigaji wamepata penalty yao, ndio ambao mwalimu anakwenda kuinua sasa hivi.
Unaona shaanza furahi huko.
Abe ndio wanakwenda kufurahi sana, kwani matokeo haya ni moja kati ya matokeo ambayo iliwapa furaha. Mwalimu alifanya tu sabu kidogo, kama jinsi mashabiki walivyokwenda kuomba kwamba hapana, tutolee fulani utuingizie Deo. Deo kama ni Marekani sasa hivi angekuwa amewekewa sanamu. Wamejaza kwa ndani, kipenga kinasikika. Dakika 45 za kipindi cha pili nacho kimefika mwisho. Matokeo ni 1-1. Tujielekeze katika hatua ya matuta, bila kusahau kwenye upande wa kamera.